Sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Francis Mtalaki, na naarifiwa kwamba tayari yuko na mmoja wa wale ambao kwa sasa tutasema anafurahia sana namna kesi hii ilivyoenda. Si mwingine bali ni Joshua arap Sang, na tunawasiliana nao hivi sasa kwa njia ya simu ili tuweze kupata zaidi kusikia kutoka kwao. Sijui kama unanisikia Francis Mtalaki.
Naam, shukran sana Ali Manzu na kupata kwa njia iliyo safi kabisa.
Naomba unisaidie na ndugu Arap Sang, labda tuweze kuwasiliana naye hivi sasa kwa njia ya simu, na tungetaka sana kusikia hivi sasa anahisi vipi.
Naam, kwa sasa Manzu itakuwa vigumu, utaniwia radhi tu kwa sababu ndio iko katika zile mishemishe za kuweza ako na baadhi ya wafuasi wake. Labda tu naweza kukupa tathmini ya kile ambacho ameweza kusema kwa sasa ni kwamba ameweza kububujikwa na furaha na machozi kuonyesha tu kwamba ndio ile uhuru wake umeweza kumregea baada ya miaka 6 au 7 hivi, nikimnukuu akisema kwamba imekuwa ni miaka 7 ambayo ni miaka migumu kabisa Manzu, na akisema kwamba hii leo ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumuondolea baadhi ya yale mashtaka na zile tuhuma ambazo zimeweza kumfikia, zimeweza kuwa zikimhusisha katika mahakama ya jinai kule ICC, na akiweza kuwashukuru Wakenya kwa ujumla akisema kwamba Wakenya wameweza kumsaidia kwa njia moja au nyingine kwa maombi, na akisema kwamba kwa sasa kile naweza kumuona chama anaweza kufanya ni kwamba ameweza kubebwa juu juu na ameweza pia kububujikwa na baadhi ya machozi akisema kwamba ni shukran na cha mno. Basi nafikiri tutaweza kuwafahamisha watazamaji wetu kuhusiana na suala hili ambalo ndio sasa linazidi kuchipuza, na la mno zaidi ni kwamba ndio amekwisha kuweza kutueleza haya ambayo ameweza kuyasema kwa kifupi mno, lakini Manzu, kile ambacho kinafanyika hapa katika hoteli ya Weston ni kwamba ni hali ya furaha na kuweza wale ambao ni wafuasi wake arap Sang anaweza kusema kwamba wameweza kujumuika naye kwa njia moja au nyingine ili kuweza kusherehekea ushindi wake, ama njia moja ambayo anaona ni afueni katika swala nzima la le tuhuma ambazo zimekuwa zikimkabili katika mahakama ya ICC. Manzu.
Nadhani sina la ziada ila kushukuru tu. Asante sana kuweza kutupa fursa ya kuwasiliana nawe pia kuhusiana na hisia kutoka kwa Joshua arap Sang.